Simba imefungwa dhidi ya Wydad lakini imeperform vizuri. Mashabiki wa Simba wote kila wanapopita wamekubali performance ya timu yao licha kuwa walipoteza. Unadhani Benchika kakiongeza nini kwenye kikosi chenu cha Simba?
Wow, sasa hivi Simba ina kidogo imeanza kurejea ile Simba bora ambayo sisi tulikuwa tunaijua imeanza kurejea kwenye mahala pake. Kocha Benchika ukiangalia tangu amewasili kwenye kikosi cha Simba kuna vitu vingi vimeongezeka kiufundi tactically, lakini pia saikolojia ya wachezaji pia imeboreka, imeimarika kwa asilimia kubwa. Lakini ukiangalia why Simba ilikuwa ichezi huko nyuma na sasa hivi Simba Benchika hana hata siku 10 ndani ya kikosi cha Simba lakini anacheza. Unakwamba okay, kumbe kuwa na benchi bora la ufundi, kuwepo na mwalimu Benchika kwenye kikosi cha Simba, kuna kitu fulani kimeongezeka. Morale ya wachezaji saizi iko juu, fitness level ya wachezaji imeanza kuimarika. Umeona juzi kwenye mechi ya dhidi ya Wydad wachezaji wanakimbia muda 24 hours, muda wote dakika 90 watu wanakimbia. Sio nzuri? Maana yake wanacheza kwa energy ile ile, maana yake kuna kitu kimeongezeka kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Tofauti kabisa na nyuma ambako ukiona dakika 60 tu wanakata moto, unaelewa? Mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunaona fitness level yake iko juu alikuwa ni Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji. Wengine wote fitness level za Simba za wachezaji zilikuwa ziko very down. Lakini this time around kurejea kuja kwa Kamari kwenye eneo la fitness na mwalimu Benchika, umeona kuna kitu kimeongezeka. Unamwona Fabrice Mangoma dakika 90 ana ile work and ability ni kubwa pale kwenye eneo la katikati. Ya Jebran alikuwa anatamani kuomba kutolewa sabu. Hali ilikuwa mbaya, kampeleka pakubwa. Kwa hiyo wao ni kitu chema kuiona Simba ile ambao wote tulikuwa tunaitarajia imeanza kujongea. Ndio maana unaona mbali na kufungwa hujaona kelele nyingi za mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanaijua timu yao ikiwa kwenye ubora. Mashabiki wa Simba wanaijua timu yao ikiwa kwenye performance ya hali ya juu. Hata kama wakikosa matokeo husikii wanapiga kelele. Mashabiki wa Simba ni true lovers, football lovers, unaelewa, football fans lover, unaelewa, ni watu wa kweli, wapenzi wa mpira. Ukikosea wanakuambia ukweli, ukipatia wanakusifia. Kwa hiyo kilichotokea, nimefurahi kuiona timu imecheza kwenye energy kubwa, kwenye kiwango kikubwa, kwenye performance kubwa, ingawa tumepoteza mchezo muhimu sana dakika za jioni away dhidi ya Wydad Casablanca na kutufanya tuendelee kushika mkia kwenye nafasi ya 4 kwenye kundi B kwa pointi 2. Kwa hiyo nafasi ya Simba qualify naiona pakubwa, hasa kwa mwalimu huyu, kwa mbinu ambazo anazo. Ukiangalia Simba ilikuwa inacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, imecheza kwenye comfortability zone, imeboreka kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la katikati maana yake kiungo, kwenye eneo la kudefense maana yake kuzuia. Shida ni kwenye eneo la umaliziaji. Ukiona kama Baleke na Saido Ntibazonkiza ambavyo wamekuwa hawako makini katika kutumia zile nafasi ambazo wanazipata kuziconvert, kuzibadilisha kwa goli. Ndio shida ambako Simba tunayo. Ukiangalia Baleke kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy pale mjini Francisco Town, uliona namna ambavyo kapata nafasi zaidi ya tatu ziko za wazi, ameshindwa kuzitumia, anakosa umakini, anakosa utulivu. Baleke amekuwa mchezaji ambaye anazalisha pressure mwenyewe akiwa yuko peke yake, akiwa na mpira. Kwa hiyo anapaswa kubadilika. Kama hataki kubadilika, basi Simba inahitaji mchezaji mwingine wa ziada zaidi ya Baleke kwa ajili ya kutupeleka mbali zaidi. Kama tunamtegemea Baleke na Baleke hataki kubadilika, basi Simba inahitaji mchezaji zaidi ya Baleke kwa ajili ya kuwa kwenye eneo la mwisho wa ushambuliaji na kuwa na assurance ya asilimia 80 mpaka 90 ya ushindi.
Kwa Baleke aondoke.
Kama hataki kubadilika, Baleke anapaswa kuondoka klabu ya Simba kwa sababu huwezi kutu Baleke nimemfuatilia, tupo Levy Mwanawasa Ndola pale Zambia, mimi nilikuwepo. Baleke nafasi 4, chance 4 za wazi, Baleke amekosa on the spot ya goalkeeper hapa na hapa anakosa Baleke. Chance 4 ambazo obvious kama tungeshinda maana tulikuwa tunafunga goli 6-2 ya Power na Power Dynamos pale uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola. Tumerudi hapa nyumbani. Okay, aliomba msamaha na kaja kutuomba mashabiki pale jukwani msamaha pale kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa, tukamuelewa kwamba ni football, ni mpira, na mimi hotelini nilimfuata nikamwambia usijali brother, ni mpira, tuliza pressure yako, tunaamini uwezo wako, rudisha concentration yako, umakini urejee, utafanya vizuri. Nilimfuata hotelini pale alipofikia Protea Hotel pale Ndola Zambia, tukaongea vizuri, lakini tulitarajia atatuonyesha kwa vitendo mabadiliko kwamba okay, hii chance niliyopata, haya makosa ambayo nimeyafanya nimeyajutia, yalikuwa makosa ya kiufundi, nimeyapikia. This time around nimekuja na masahisho na wapa kichwa kilicho bora. Mechi inayofuata dhidi ya Power Dynamos hapa Chamazi alipata chance tatu za wazi tena, ikiwa chance moja wapo back four, back line up, beki mmoja wa Power Dynamos alimpa assist kwa kichwa, mpira akaupata, ameumiliki kwenye imara yake, kwenye mguu yake, Baleke anashindwa kuscore. Hatimaye tukaqualify kwa goli la kujifunga beki la dakika 85, papato papato, cross ya Boko, tukaqualify kwa kanuni za goli la ugenini. Sisi tunanielewa vizuri, lakini tulikuwa tuna uwezo kuimaliza ile mechi ndani ya dakika 90. Unanielewa vizuri? Tukajua okay, Baleke tukusamee, utajirekebisha, ni mpira. Mechi inayofuata dhidi ya Yanga uliiona Mechi inayofuata dhidi ya Namungo uliona jinsi Baleke ambavyo nafasi alivyokuwa anapoteza. Mechi inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas uliona the same, Baleke akiwa na mpira ana mapapara mengi, utafikiri anaogea nje. Sio, unanielewa vizuri? Papara nyingi, yani inawezekana wakati mwingine ameshika mpira yupo kwenye eneo la peke yake, lakini papara inakuwa ni nyingi. Baleke ana shida gani? Mimi binafsi kampigia simu, Baleke shida nini? Sio, unanielewa vizuri? Kwa Baleke anapaswa kubadilika. Angalia mechi pia ya wewe hapa, mechi ya Jwaneng Galaxy, chance 4. Kuna chance alipokea mpira yupo kwenye box lake, box peke yake. Mbele kuna V against 1, maana kuna mtu mmoja wa mbele, yeye ndio mtu ameshika mpira. Aibakia beki huyu. Akawa na maamuzi zaidi ya manne. Ana maamuzi atoe pasi, ana maamuzi apige chenga, ana maamuzi ya shuti, ana maamuzi sijui afunge. Huwezi ubongo kwa kutumikisha maamuzi manne kwa wakati mmoja kwa kukupa majibu. Hamna ubongo wa design hiyo. Sio, unaelewa vizuri? Anakosa maamuzi sahihi, right decision at the right time ndio kitu ambacho anakosa Baleke. Kwa hiyo anapaswa kubadilika. Kama hataki kubadilika, ni bora Simba achana Baleke, tafute mshambuliaji mwingine ambaye anatupa assurance kwamba 100% au 90% akiwa na mpira kwenye eneo la box, basi sisi tunapata goli. Mechi ya juzi ya mwisho tuna mfano. Kuna moment alipata, alitani vizuri. Boki moja tani, kageuka, kapiga off target. Kama vile beki anaokoa. Baleke. Kuna moja nyingine alipata mpira peke yake. Baleke anashindwa kuscore. Baleke zaidi ya chance 4 za wazi. Maana yake tulikuwa tunaweza kufunga Wydad Casablanca pale kwao zaidi ya goli 3 siku ile, kama zile chance ambazo Baleke amezipata zote akiziconvert kwenda kwenye goli. Ni mchezaji mzuri. Alianza takwimu bora sana dirisha dogo. Akamaliza na goli 14 kwenye msimu. Goli za shirikisho, goli la CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Lakini sasa hivi this time around Baleke ana shida gani? Kama kuna shida inamsumbua basi areze aiambie benchi la ufundi na uongozi ujue namna gani ya kuweza kumsaidia hii. Kama kuna matatizo yote basi aweze kuyasolve, kwa sababu ndio mchezaji ambaye anatumainiwa. Kuna mfumo wa Batinho wa 4-2-3-1, mfumo wa Benchika wa 4-2-3-1, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Nje una Moses Phiri, nje una Chilunda ambaye pia hapati nafasi. Sasa mtu akumtegemea nani hapo? Si ni Baleke? Kama ndio mchezaji ambaye anategemewa na kikosi kwa 100%, alafu tupe tunachokitaka, tutakuimba kweli? Hatuwezekani. Wana Simba tunataka matokeo. Tunataka matokeo bora. Mechi inakuja maamuzi, atapangwa tena, litarudia yale yale. Yaani Baleke ameniuzi Baleke, yani sijui nimfanye nini yani. Baleke anatakiwa abadilike. Na kama hataki kubadilika basi ni muda sahihi. Kesho kutwa Ijumaa dirisha dogo inafunguliwa. Timu ya Simba itafute striker mzuri ambaye anaweza kutupa assurance ya 90% mpaka 80 akiwa na mpira kwenye eneo la 14 zone, maana yake eneo la hatari, la eneo la upinzani. That's it.
Sawa. Tumeona Benchika michezo miwili yote anamwanzia Chama benchi. Wanasema mpo kimya. Ni kama Chama analazimishwa aingie kwenye mfumo wa Benchika ama Benchika anatengeneza yeye aingie kwenye mfumo wa Mwamba Lusaka.
Benchika tumemwacha na hii tumeshaambia wanachama wa Simba na wapenzi, na nimeshukuru sana wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba duniani kote wameanza kuelewa mpira. Nashukuru sana. Wakati anakuja Zoran Maki hakumtaka Chama, alimwambia bench, management ya Simba niuzieni mchezaji anifai, kwa sababu mpira wake kwa direct football, mpira wa intense, mpira wa kasi 4-3-3, mpira wa speed, Chama hawezi. Ndio maana Zoran Maki hakumtaka Chama, kwamba anasema Chama he is very slow but very sure. I don't like a player like this, you know. Unaona kwa sababu gani? Chama yuko very slow na timu ikiwa haina mpira ndo kabisa hana msaada na mtu. Kaja Robertinho mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya City anamtoa Chama dakika 31. Kuna mashabiki wenzangu walisema Chama haiwezekani atoke, Chama haiwezekani atoke, anatokaje Chama? Kocha anamtoaje Chama? Huyu kocha, huyu kocha, kama hawezi kuingia kwenye mfumo wa Chama bora yeye aondoke. Sio Chama aingie na mfumo wake, ni kocha anatakiwa aingie na mfumo wa Chama. Sasa hawa mashabiki nao wanapozungumza hivi, wachezaji nao ni binadamu, wanapata kiburi. Unaelewa vizuri? Yes, unajiona wao ni wakubwa kwa sababu wana fan base kubwa. Kwa wakati mwingine anaweza kawa anaboronga kwa sababu tu anajua mashabiki watanitetea. Kwa hiyo hatupaswi kuzidisha mapenzi. Tuwapende wachezaji wetu sawa, tuwasifie, lakini once mwalimu anapofanya kazi yake ya kiweredi, ya kiukocha, tumwache awajibike kama mwalimu, kwa sababu mashabiki wa Simba wengi sio walimu. Unaona vizuri? Kama wewe sio mwalimu, basi tuache mwalimu mwenye professional yake afanye kazi yake, na sisi kama mashabiki tubaki kwenye eneo letu la nini la ushabiki. Kazi yetu ni mbili, kuzomea na kushangilia. Sio, unaelewa vizuri? Ndio kazi ya mashabiki. Kwa kila mmoja akae kwenye eneo lake. Ndio maana unakuta leo hii baada ya Benchika kuja ameachiwa mamlaka yote. Nimefurahi sana. Benchika sasa hizi haingiliwi na mtu yoyote. Hakuna kimemo kinachokwenda kwa Benchika sasa hivi kwamba ati tupangie fulani. Hakuna. Wamemwacha uongozi wa Simba umekuwa na weledi wa hali ya juu sana.
Umemwacha Benchika free, aamue yeye kile anachokiona mazoezini ndio atakachokwenda kukipanga kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mashindano, kwamba huyu Ali mzuri nimemtrain kwenye ground speed, kwenye ground pitch, kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye training ground, nimeona ananifaa kuanza mechi dhidi ya mechi ya Wydad. Kwa hiyo atakupanga Ali mzuri kulingana na uhitaji yeye alivyoona kwamba wewe amekuandaaje, sio kuingiliana. Kwa hiyo tumeshukuru hata Chama anaanzia benchi na saizi kelele unakuta hamna. Washabiki na mapenzi wa Simba wameanza kuwa waelewa sawa mpira, wamwache mwalimu afanye na umeona kila kiingia Chama ndo tunafungwa, lakini Chama akikaa nje timu inashinda. Maana yake Benchika anajua kushinda sisi. Tumwache Benchika afanye majukumu yake, akiona Chama anafaa kucheza mechi hiyo atamchezesha, tutapata matokeo. Akiona hafai anapaswa kuanzia benchi, atamwanzisha benchi. Unaelewa vizuri? Yes, kwa tumwache kocha Benchika afanye anaweza, timu ipate mafanikio. Na sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia timu yetu, kipa nguvu na kuwazomea wapinzani. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi kwa weledi wake. Kwa hiyo mwalimu kumwacha Benchika nje Chama, inawezekana Chama hampi kile anachokitaka kwenye uwanja mazoezi. Anaye deliver more, huenda ni Onana. Ndio maana ile Somba Onana anaanza mbele ya Benchika, anaona anajishangaa. Sasa hizi Benchika ameanza kumbadilisha Onana, unaona sasa hizi ana kasi, Onana anakuja kukaba, anakuja kumsaidia Shomari Kapombe. Onana akipoteza mpira anakaba, ana speed, sasa hizi ana determination. Ni mwalimu kazi yake kubwa ametengeneza kwa Onana. Kwa hiyo tusidharau hichi ambacho mwalimu Benchika anakifanya. Akitaka kumpanga Chama atampanga, tusinyoshe kidole. Akisema Chama hapana leo hachezi, tukubalie naye kwamba mwalimu ndo amesema Chama leo hachezi. Tumwache afanye kazi yake ni professionalism na hatimaye atupeleke timu yetu eneo ambalo tunafika.
Ayubu, pressure ilikuwa kubwa wakati anakuja, maneno mengi, Simba amepigwa, lakini ameendelea kuonyesha kile alichokuwa nacho siku hadi siku. Amekuwa bora sana kwenye mchezo dhidi ya Wydad, nyumbani kwao kilipozikwa kitovu chake. Mnamuomba radhi Ayubu, mashabiki wa Simba, kwa kejeli juu yake, ama mnatoa pongezi kwa Ayubu kwa kile ambacho amekifanya?
Kwanza mimi sijawahi kumdharau Ayubu mimi binafsi, lakini kuna mashabiki wengi wa Simba walisha kumwambia kwamba Ayubu tumekosea usajili wake. Nikamwambia huyu ni golikipa, ukitaka kujua ni golikipa mzuri, ametoka nchi gani, amedaka vilabu vipi na taifa lipi amedaka. Golikipa ambaye anapata national club ya Morocco, tena kwenye World Cup, hata kama hakucheza alikuwa golikipa namba 3. Sio kitu kidogo sana. Morocco ni timu kubwa sana barani Afrika kwa sasa hivi, ndio timu namba 1. Unaelewa vizuri. Imefika nusu finali ya kombe la dunia. Sio kitu kidogo, lakini alipata national call up. Ametoka FAR Rabat kipindi imechukua ubingwa, FAR Rabat ya moto. Alikuwa ndio golikipa namba 1 kutegemewa. Ukiangalia profile yake hata according to transfer market ni zaidi ya paundi 900,000 na ushe kama unakumbuka. Hiyo ndio thamani ya Ayubu Lakred. Paundi 900,000 plus, sio hela ndogo, ni hela nyingi sana kwa upande wa goalkeeping. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana thamani. Bwana Dewji Mo kumsajili yule Ayubu Lakred hakutoka tu mbinguni, kuna watu wataalamu walimletea, bwana huyu ni mtu. Na kweli wakamscout, akafuatilia, akaona kweli ni mtu. Akatoa pesa, Ayubu Lakred amekuja. Nisha kumnukuu kakaangu Julio, mzee wangu, ambaye alikuwa ni jenerali wa Simba na ashapita pia kuwa mchezaji wa Simba na timu ya taifa, lakini pia akawa kocha wa Simba na timu ya taifa kwa ujumla. Alisema siku zote duniani wakocha magolikipa wazuri wanaongoza wa kufunga magoli ya kawaida sana. Yaani magolikipa wote wazuri duniani huwa wanafunga magoli ya kawaida. Akawaambia wana Simba, mvumilieni huyu Ayubu Lakred, ni bonge moja la golikipa. Haya unaona makosa madogo madogo ya magolikipa, magoli yanayofungwa haya kawaida, ndio sifa za makocha magolikipa wakubwa duniani. Wanafunga magoli ya kawaida sana. Refer to Andre Onana wa Manchester City, wa Manchester United sasa hivi magoli yanayofungwa ni ajabu kama haya haya. Refer to Oliver Kahn kipindi kile, Manuel Neuer the same, magolikipa hao wakubwa wanafunga magoli ya kawaida sana ambayo utarajii. Kwa hiyo tumpeni muda. Alichokionyesha kule Levy Mwanawasa dhidi ya Power Dynamo, goli lilofungwa ilikuwa ni goli la kudunda la kawaida, watu wakaongea sana. Lakini leo ana prove wrong. Kuna milingoti mitatu pale Morocco, anatoka man of the match. Yeye ndo man of the match. Kaokoa penalty ya hali ya juu sana, kafanya save nyingi, na kama ingekuwa sio poor marking ya Shomari Kapombe pamoja na Moses Phiri kummark yule mtu wa mwisho ambaye alikuja kutufunga goli dakika za mwisho, maana yake alikuwa anaondoka na clean sheet siku ile. Unaelewa vizuri. Angalia alichokifanya pale ule uwanja wa Francisco Town pale mjini Francisco Town, Johannes, Botswana. Wow, namna ambavyo anawapanga wachezaji wake, anaanza build up, alafu ana technique zote za goalkeeper mkubwa, kupoteza muda, technical, unaona vizuri, kupoza mashambulizi timu ikizidiwa sana, ikishambuliwa kwa kasi. Ndio sifa za magolikipa. Hivi vitu tunavikosa.
Kwa hiyo unaiona nafasi yake ipo Simba, na tuendelee kumwamini, tumsupport. Wale ambao waliongea maneno mabaya dhidi yake walikuwa na haki hiyo, kwa sababu alikuwa hatoi kitu ambacho wanakitaka. Sasa hizi anapokitoa, kila mmoja tumpongeze na tumsupport. Ni golikipa wetu, tumpe ushirikiano, tumwimbe sana naye ajisikie comfortable kuwepo Simba na hatimaye atupe kile kilicho bora zaidi ya hiki ambacho anakionyesha.
Sawa, kwa uchache Dokta. Young Africans wamecheza mchezo dhidi ya Medeama, alama 2 kwenye kundi, wanarudi nyumbani dhidi ya Medeama tena, mchezo ambao wanahitaji kushinda ili kujitengenezea nafasi nzuri na kuitafuta robo finali. Ingawa mtaani maneno yameshakuwa makubwa, target yao ilikuwa ni group stage. Nyinyi mnawavusha kutoka kwenye group stage kwenda kwenye robo finali. Mipango ilikuwa ni group stage baada ya miaka 25. Una nini la kusummarize kuhusiana na Young Africans kwenye mashindano ya Champions League?
Mipango yao ingekuwa ni group stage, wangefungwa na mechi ya Al Ahly. Basi Pacome asingefanya equalization. Why Pacome alifanya equalization? Kwa sababu wanafanya, wanautaka mchezo, wanataka alama tatu, wanataka nao ushindi. Unaelewa vizuri? Kwa nini juzi pia kwenye mechi yao ya Medeama Pacome alifanya equalization? Kwa nini alifanya equalization? Wasingekubali kipigo cha goli moja? Ni kwa sababu nao wanataka nafasi, wanataka point, wanataka qualify. Hizo bwana ni sababu tu za mtu aliferi. Unajua siku zote ukiferi unazingishia jua. Mbaazi zikinyauka huwa zinazingishia jua. Unaona vizuri? Yes, na sizitaki mbichi hizi kama za sungura. Baada ya kurukaruka umezikosa ndizi, unasema ndizi zenyewe zile mbaya, kwanza hazijaiva. Kumbe ulikuwa unazitaka. Kwa hiyo Yanga wasijifiche kwenye kichaka kwamba lengo lao lilikuwa ni makundi. Uongo. Hao lengo lao ni kufika mbali, isipokuwa wanaangalia tutafika, yaani wanapima upepo. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo binafsi mechi ijayo wanagongwa hapa, wanafungwa kwa Mkapa, na ndo hadithi yao itakuwa imeishia hapo. Simba kwa vyote vile tutafanikiwa kwenda kwenye robo finali. Na nisipofanikiwa chomeni gari langu. Choma gari langu moto kama Simba haendi robo finali. Robo finali sisi tunakwenda, tuna uzoefu na haya mashindano. Ukitaka kujua Simba na uzoefu, subiri siku ya Jumamosi, siku ya Jumatano itakuwa Jumanne tarehe 19 pale Benjamin Mkapa, ndio utajua Simba kweli ina uzoefu. Alafu subiri mechi yetu ya mwisho sisi na ASEC Mimosas kule kwao. Utaiona Simba ambayo hujawahi kuiona maisha yako yote, kwa sababu tunakwenda mechi ya ASEC ya kule kwao, tutakuwa tuko nafasi ya pili. Alafu pia itakuwa ndio mechi yetu ya mwisho ya kuamua tunaitaka robo finali au tuitaki. Sio nzuri. Na wakati huo ASEC atakuwa ishafuzu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukitaka kujua Simba ni kubwa ni nyakati kama hizi. Msimu uliopita uliona tulipoteza mechi mbili za awali dhidi ya Horoya Club Athletics pale mjini Conakry Guinea. Then tukawa tukapoteza hapa dhidi ya Raja Casablanca kwa goli 3. Kuna watu watuimbia mpaka ngonjera, Simba hii mbovu haiendi kokote, Simba hii nene haiendi kokote, Simba hii si haiendi kokote. Mwisho wa siku tumefuzu kwa mechi hizi. Tumeenda Uganda tukapata matokeo, tumekuja tukapata matokeo, tukampiga Horoya goli 7. Sasa ukitaka kujua ukubwa wa Simba ni nini, Simba kama taasisi ni kipindi kama hiki ambako unaona Simba jazi inazama, alafu mara ghafla Simba huyo, alafu mwenzetu anaishia makundi. Yanga atoboe makundi, nakwambia. Huo ndio kweli. Habari yake imeishia hapa. Hapa Sira Belouizdad atakuja anapata matokeo hapa hapa nyumbani. Yes, kama anapata matokeo pale Cairo International Stadium pale dhidi ya Misri, dhidi ya National Ahly, atakosa matokeo dhidi ya Auto Parks.